RC Albert Chalamila kusafisha wapiga ramli Dar es Salaam.
Ah, we jana nimepita tu sehemu moja, kuna chocho mbili, yani mimi nimepita katikati na kuna bango kubwa pale la mganga wa kienyeji kaweka pale tangazo lake na mawasiliano yake, nambari yake 99 mwishoni.
Ndiyo. Ndiyo. Ha, we, hii si ndo namba yangu ya mtandao wa nani?
Au ni wewe bro?
Hapana, si mimi. Lakini mabango haya tumekutana nayo mengi. Pale Dar es Salaam wanaanzisha operesheni ya kukamata waganga wa kienyeji. Operesheni hii ya kukamata waganga wa kienyeji ni kuwabaini wale ambao wanapiga ramli chonganishi.
Ndio,
Unapiga ramli chonganishi ndiye ambaye unakwenda kusababisha vifo vya wenzetu wenye ulemavu wa ngozi kutokana na ramli chonganishi.
yani kama hivyo umetokea vidonda mdomoni,
Naumwa.
unaenda kwa mganga anakuambia mbaya wako ni jirani yako hapo.
Ndio.
Hataki wewe uongee.
Anaweza katajwa Jongo, anaweza katajwa Edi, anaweza katajwa Binasi.
Hataki wewe uongee, yani anataka kwenye kipindi abaki peke yake. Viongozi wa serikali wanalivalia njuga hili swala ili kuweza kukomesha vitendo kama hivi visiweze kutokea tena au visiweze kuendelea, kwa sababu kama sasa hivi matukio mawili hayo ambayo ni mmoja, mtoto mmoja alijeruhiwa, lakini huyu mwingine ndo ameuawa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba jitihada ambazo zinawekwa na serikali sasa hivi, ukiangalia kila kiongozi mkubwa akisimama sehemu lazima alizungumzie.
Kabisa. Ndio.
Alizungumza Mama Samia that day kwenye kikao chake na wadau wa habari pamoja na wasemaji wa serikali, lakini amezungumza waziri mkuu, sasa hivi anazungumza tena mkuu wa mkoa.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.